Mbele ya umati akawahubiria ili waokoke. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ni Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ni Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizaliwa ndani ya hori ya ng'ombe, akaishi na wanadamu kama sisi, akadharauliwa mbele ya umati, akawahubiria ili waokoke. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizaliwa ndani ya hori ya ng'ombe, akaishi na wanadamu kama sisi, akadharauliwa mbele ya umati, akawahubiria ili waokoke. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ni Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ni Yesu atakayeokoa ulimwengu. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi, aliyekuwepo tangu uumbaji, aliposhuka kwetu akawa mtu, nami tupate wokovu. Ni Yesu Kristo aliyeshuka kwetu, na sasa yuko hai, anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi, aliyekuwepo tangu uumbaji, aliposhuka kwetu akawa mtu, nami tupate wokovu. Ni Yesu Kristo aliyeshuka kwetu, na sasa yuko hai, anarejea tena kuwachukua washindi. Ninapomtukuza Mungu wangu, ninapatwa na mawazo sababu hukumu inayokuja siku ya mwisho. Nitakaposimamishwa kujibu makosa, nitakuwa peke yangu siku ya mwisho, sijui itakuwaje. Ninapomtukuza Mungu wangu, ninapatwa na mawazo sababu hukumu inayokuja siku ya mwisho. Nitakaposimamishwa kujibu makosa, nitakuwa peke yangu siku ya mwisho, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje hukumuni nitakaposimamishwa kwenye kiti, nikikosa mtetezi mbele yake, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje hukumuni nitakaposimamishwa kwenye kiti, nikikosa mtetezi mbele yake, sijui itakuwaje. Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi anena anenaye mwana wa nuru? Itakuwaje? Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo.
Wakashangaa wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi na anenaye mwana wa nuru? Itakuwaje? Shuka chini, ili dhambi wokovu wako nyumbani mwako. Nasema mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako. Yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, ili dhambi wokovu wako nyumbani mwako. Nasema mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako. Yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Gigo marumo, jomoko bende piem gi Nyasaye. Gitemo kata ginyalo loso dhano. Onge ng'ama nyalo piem gi Nyasaye e piny gi polo. Omiyo bende aluongi Nyasaye onyalo duto. Awuoro dhano, awuoro dhano, gigo marumo, jomoko bende piem gi Nyasaye. Kata ginyalo loso dhano. Onge ng'ama nyalo piem gi Nyasaye e piny gi polo. Omiyo bende aluongi Nyasaye onyalo duto. Ere ng'ama ne wapim gi Nyasaye e piny gi polo? Ere ng'ama nyalo miyo waresruok kuom teko mar jachien? Jawar kende osiko manyaka chieng' anating'o nyinge malo. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Ere ng'ama ne wapim gi Nyasaye e piny gi polo? Ere ng'ama nyalo miyo waresruok kuom teko mar jachien? Jawar kende osiko manyaka chieng' anating'o nyinge malo. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya Waisraeli. Sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alipata katika nchi ya na katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya Waisraeli. Sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alipata katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Babu afuta katika mabawa Anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia Bwana urithi wa Yakobo. Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia Bwana urithi wa Yakobo. Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana, ananilisha urithi wa Yakobo. Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana, ananilisha urithi wa Yakobo. Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia Bwana urithi wa Yakobo.